Habari mbaya kwa Watanzania wanaopanga kuandamana tarehe 9 Disemba. Serikali ya Samia Suluhu na Jeshi la Polisi la Tanzania limepiga marufuku rasmi maandamano hayo ya tarehe 9 Disemba. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe chini ya video hii kabla tuendelee. Mjadala wa usalama wa taifa la Tanzania umezidi kupamba moto leo baada ya jeshi la polisi kupiga marufuku rasmi maandamano yaliyokuwa yamepangwa na waandaaji wa Gen Z kufanyika Disemba tarehe 9 mwaka 2025. Marufuku hiyo iliyotangazwa usiku wa jana imezua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii huku wananchi wakiguswa na sababu zilizotajwa za katazo hilo la jeshi la polisi na serikali kuhusu maandamano ya tarehe 9 Disemba na uzito wa tuhuma zilizotolewa na vyombo vya sheria. Polisi wanasisitiza kuwa maandamano ya tarehe 9 Disemba yaliyopangwa hayafiki viwango vya kisheria vinavyohitajika chini ya sheria za Tanzania na yanahatarisha amani na utulivu wa taifa hilo. Kwa siku kadhaa zilizopita, suala hili limetawala mabaraza ya mtandaoni, mijadala ya televisheni na vipindi vya mazungumzo vya redio, na hivyo kuashiria mgawanyiko unaokuwa katika maoni ya umma. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime, maandamano ya tarehe 9 Disemba yaliyopendekezwa yalishindwa kuzingatia matakwa ya kisheria yaliyoainishwa chini ya sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Sheria hiyo inaamuru kwamba mtu yoyote au kikundi kinachopanga mkutano wa hadhara ni lazima kuwasilisha taarifa ya maandishi au barua kwa afisa mkuu wa wilaya. Misime alisema hadi kufikia Disemba 5 hakuna barua yoyote ama ya aina hiyo iliyofikishwa katika ofisi yoyote ya polisi nchini na hivyo kubatilishwa kwa maandamano hayo. Maafisa wa kutekeleza sheria wamesisitiza kuwa bila taarifa hii matukio hayawezi kutambuliwa kuwa halali na kwa hivyo hayawezi kuruhusiwa kuendelea. Katika maelezo yake, msemaji wa polisi Misime alibainisha kuwa wakati hali ya usalama nchini ikiendelea kuimarika, jeshi la polisi la Tanzania limekuwa likifuatilia kwa karibu vikundi vinavyoonekana kuratibu maandamano hayo ya Disemba 9. Ujasusi uliokusanywa kutoka kwa uchunguzi huu umezua wasiwasi na kusababisha mamlaka kuchukua suala hilo kwa uzito. Msemaji wa polisi Misime alisema licha kutokuwepo kwa mipango rasmi iliyowasilishwa kwa polisi wa eneo hilo kuhusiana na maandamano hayo na waandaaji, kuna shughuli kubwa inayofanyika nyuma ya pazia inayoashiria nia zaidi ya maandamano ya amani na kuyafanya maandamano ya machafuko. Uchunguzi uliohusisha ufuatiliaji makini wa mawasiliano na mifumo ya uhamasishaji mtandaoni ulifichua kile ambacho polisi wanakieleza kama mkusanyiko wa mikakati ya kutisha inayodaiwa kupangwa na watu wanaoendeleza mikusanyiko ya Disemba 9. Miongoni mwa mipango iliyofichuliwa na jeshi la polisi ni wito wa kuwataka watu wenye mafunzo ya silaha kutumia ujuzi huo siku ya maandamano na kubeba silaha. Mamlaka zinasema hii ni alama nyekundu kwa sababu inaonyesha nia ya baadhi ya waandalizi kuzidisha mivutano hadi makabiliano makali ikibidi. Aidha, jeshi la polisi lilidai kuwa baadhi ya waandaaji wamewahimiza Watanzania kusitisha shughuli zote za kawaida siku hiyo, jambo ambalo walisema lililenga kusababisha kupooza nchi na kuweza kuathiri uchumi. Uchunguzi huo pia uligusia mijadala iliyohusisha uchomaji moto wa minara ya mawasiliano katika maeneo mbalimbali ya nchi, kitendo ambacho kikitekelezwa kitalemaza mawasiliano ya simu, kukwamisha majibu ya dharura na kuvuruga mifumo muhimu ya kiuchumi na kiutawala Tanzania. Mamlaka zilifichua taarifa za ziada za kijasusi zinazoonyesha kuwa kulikuwa na mipango ya kuziba barabara kuu zinazoingia na kutoka katika bandari ya Dar es Salaam, lango kuu la uagizaji na mauzo ya nje. Zaidi ya hayo, kulitajwa kufungwa kwa mipaka ya nchi, kupora mali ya kibinafsi, kuzuia upatikanaji wa huduma za hospitali na kutoa vitisho vya kuua mtu yoyote ambaye anaweza kuonekana akitembea nje wakati wa machafuko. Madai haya yakithibitishwa kuwa sahihi, yanapendekeza kuwa maandamano hayo yalikuwa yakiundwa katika kampeni pana iliyokusudiwa kuleta machafuko yaliyoenea. Vyanzo vya polisi viliripoti kuwa pia kulikuwa na wito kwa watu binafsi kubeba petroli kwenye chupa, agizo ambalo linatoa hatari kubwa kutokana na uwezekano wa uchomaji moto, milipuko au matokeo mengine mabaya. Misime alidokeza kuwa maagizo hayo yanaonyesha nia ya makusudi ya kuchochea uharibifu na kudhoofisha utulivu wa kitaifa.
Jeshi la polisi linashikilia kuwa vitisho hivyo haviwezi kupuuzwa kamwe, hasa kwa kuzingatia historia ya Tanzania ya kutanguliza amani na utulivu kuliko makabiliano ya kisiasa. Kwa sababu ya vitisho hivyo vilivyojitokeza, jeshi la polisi walihitimisha kuwa matukio yaliyopangwa ya maandamano ya Disemba 9 yanawakilisha viashiria vya wazi vya vitendo vinavyoweza kuvunja amani ya umma na kuhatarisha usalama wa raia. Jeshi hilo la polisi limewataka wananchi kuendelea kuwa waangalifu, kuepuka kurubuniwa katika vitendo visivyo halali na kutoa taarifa kwa vitendo vinavyotia shaka ambavyo vinaweza kusababisha fujo. Mamlaka zilisisitiza kuwa ushirikiano wa raia na vyombo vya usalama ni muhimu katika kuzuia majanga yanayoweza kutokea. Misime, ambaye ni msemaji wa polisi, alisisitiza msimamo wa jeshi la polisi kuwa usalama wa taifa hauwezi kuathiriwa na makundi yanayodaiwa kutekeleza ajenda ya uvunjifu wa amani na kuweza kuleta machafuko. Alisisitiza kuwa hatua madhubuti zitachukuliwa dhidi ya watu wowote watakaoshiriki au kujaribu kutekeleza vitendo hivyo visivyo halali vinavyohusiana na maandamano yaliyopigwa marufuku. Kupigwa marufuku kwa maandamano haya inamaanisha mtu yoyote ama Mtanzania yoyote atakayeonekana barabarani akiandamana tarehe 9 Disemba ataweza kukamatwa na polisi au kuchukuliwa hatua kali kisheria. Onyo hili la polisi limeongeza wasiwasi na mjadala kuhusu kile ambacho siku zijazo zinaweza kuleta, huku mvutano ukiongezeka kabla ya Disemba 9. Tangazo la marufuku hiyo limeibua mazungumzo mapya ya kitaifa kuhusu uwiano kati ya kudumisha usalama na kulinda haki za kikatiba za raia, ikiwa ni pamoja na haki ya kukusanyika kwa amani. Wakosoaji wanasema kuwa huenda polisi wanajibu kwa fujo sana, huku wafuasi wakisisitiza kuwa hatua madhubuti ni muhimu ili kuzuia vurugu zinazoweza kutokea. Kwa Watanzania wengi, mjadala huo unaonyesha mapambano mapana kati ya kupanua uhuru wa raia na kulinda amani ambayo nchi ya Tanzania inajulikana nayo kote katika eneo zima la bara Afrika. Kwa Watanzania wengi wa kawaida, kabla ya maandamano Disemba 9, hali inayoendelea kwa kasi imekuwa chanzo cha wasiwasi kwao. Wazazi wameelezea wasiwasi wao kuhusu iwapo watawapeleka watoto wao shule iwapo hali itazidi kuwa mbaya ama watawafungia nyumbani. Wamiliki wa biashara wanahofia hasara ikiwa maandamano ya halali au haramu yatazuka na kuwa vurugu. Wengine wanabaki na matumaini kwamba maonyo na onyo hili la polisi litazuia vitendo vyovyote visivyo halali, ikiruhusu Disemba 9 kupita bila tukio. Taifa linapokaribia tarehe yenye utata ambayo polisi sasa imesema ni tarehe haramu, macho yote yanaelekezwa ikiwa zuio hili la polisi na onyo lao litashikilia au ikiwa vikundi vinavyounga mkono juhudi za uhamasishaji vitajaribu kuendelea licha ya hatari hiyo. Kutokuwa na uhakika huo kumeiweka Tanzania katika hali isiyo ya kawaida ya mashaka ya kisiasa. Vyombo vya usalama vinaendelea kuwahakikishia wananchi kuwa viko tayari kwa lolote litakalotokea, huku vikisisitiza kuwa amani na utulivu vitalindwa kwa gharama yoyote ile. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimefanikiwa kukuandalia katika taarifa hii kuhusiana na jeshi la polisi na maandamano haya ya tarehe 9 Disemba. Ningependa kusikia maoni yako upande wa maoni chini ya video hii kuhusu kupigwa marufuku kwa maandamano ya tarehe 9 Disemba. Je, unadhani ni sawa au si sawa? Vile vile mtazamaji, like video hii kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele, kisha gusa kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika taarifa ama habari zetu mpya.